Unajua mwanamke hajaumbwa kama mwanaume. Unajua mwanaume sisi tunasikianga tu vizuri wakati tuna release, lakini unajua mwanamke huko ndani, unajua kuna kwanga wakati mwanaume anaingia huko ndani, unajua hizo ukando. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV and with me here is
Hello guys, welcome to our show. I'm Passive TV.
Hello guys, saseni karibuni sana kwa show yetu. I'm Susan Chairlady.
I'm the Ivano TV and guys, enough is enough. Guys, sijui kama mumeona video ya Salita Biz. Guys, tafadhali wa Kenya. The shame tunaleta hapa Saudi Arabia, enough is enough. Najiuliza kwa nini mnaitikia muchukuliwe nini video mkifanyiwa hiyo tabia. How are we going to convince Alfred Mutua that we are not doing what he said? How are we going to convince Sankok that we are not doing any prostitute here in Saudi Arabia? Yani hata nini video ya nani, video ya Akadem haijakaa hata siku mbili. Video ya Salita Biz ndio hiyo. Sali, wherever you are, umetua shame. This is a shame to we Kenyans in Saudi Arabia, especially we ladies. Mbona huyo jamaa yeye hataki ajichukue video? Sali, kwa nini umeitikia ukachukuliwa video? Yaani mtu alitoka tu Kenya na akili zake, anafika Saudi Arabia, anatoroka kwa mwajiri wake, anaenda huko nje, sijui ni kazi ili, sijui ni nini ilimpeleka huko nje, alafu uko na nguvu ya kuchukua simu mkiwa mko na Adam suit peke yake, unaanza kujirecord. Surely Salita Biz, yes, you have deactivated all your accounts, but this video is viral. How will you convince your children? How will you convince your parents? Now the video is all over the social media. How are you going to convince them? And you ladies, Kenyans in Gulf countries, Kenyans especially in Saudi Arabia, please, enough is enough. Kembois and Dalalas out there, ni mara ngapi tunakuja hapa kwa social media tunawaambia stori za kurekodiwa, ukifanya hiyo kitu wachana nayo. These people, they don't love you, they are just using you. How dare are they to take you a video na they don't want to show them, they don't want to show themselves in the camera. Wanakuchukua tu video and then they just post them anyhow. Ah, enough is enough manzi, tumechoka.
Hello guys. So according to mimi, mwili ni yako. Heshima yenye ama aibu zitakupata ni zako, zenye utaletea familia yako hazinihusu. But mnakumbukanga that kuna future. Unajua social media inakuanga kitu ingine like funny sana. Social media ni kitu ingine funny sana. Unaweza keti hapo chini uone hawa watu vibelembele wa Gulf wataongea leo, kesho watasahau. Do you know that media will never forget? Sisi tutasahau, obviously ni binadamu kama wewe, tutasahau. And as a lady, how comfortable are you kwenda kukaa mwanaume akurecord? Are you going there to act ama umeenda hapo kujifurahisha? You know you have to choose one. Haiwezi kuwa kuna wale wana acting hizo porno wako na matajiri, matajiri wamenunua magari, wamejenga, na we uko hapo unaharibiwa na wanaume, they use you, wanakutumia venye wanataka and then wanakuanika. It's so sad. It's so sad if you see that mwanamke unajiachilia to that accident. Mimi sijui tutasaidiana. I remember, I will never forget hizo siku ndo sikuwa nimejoin TikTok but I was very much active on my Facebook. Sankok alisemanga hivi, Saudi government wamesema that wasichana hawasaidiki manake kazi yao ni umalaya na pombe na maulevi. Hawa wasichana walichukuliwa Sabina Joy. I don't even know the Sabina Joy iko wapi.
Alfred Mutua alikuja huku akasema the same same thing, ulevi na umalaya. And I was asking myself, kwa nini hawa ongea hivi vibaya hivi? Cause sidhani kama mtu normal anaweza ongelelea Mkenya mwenzake vibaya hivyo. But now I'm seeing it. Wakati Sankok aliongeanga, alijua vizuri sana ni watu wengi wakifanya hizo tabia. Of which you guys muliprove Sankok that alikuwa anasema ukweli. Alfred Mutua wakati alienda, mulimprove that alikuwa anasema ukweli, mlianikana pia mkiwa uchi. Kwa nini mnatumia simu? Na mimi nawaambiaga guys, kama hujui the meaning of kukuwa na simu kwa mkono yako, kindly wachana nayo. Aki wacheni kutumia simu. And hata kama unalipwa, usikubali kupelekea mwili wako mwanaume akuheshimu. Mwanaume haheshimu the generation ama the uterus wenye utaleta kwa hii dunia. Usikubali kwenda na huyo mwanaume, because if mwanaume anakurecord, obviously ni kitu ya kukuanika. Siri za kitandani, hata kama mnafanyana aje. And one thing, hiyo kitu mnafanya si nyinyi wa kwanza kufanya. We all do that. Mapenzi tumeishi kufanya, we all do that. Tunafanyanga many things kwa hizi mabedroom. Kama vitanda zingekuwa na midomo, sasa hivi vitanda zingewapea ushuhuda. Tunafanyanga vitu nyingi sana kwa vitanda, but haturekodingi. Watu hawarekodingi. It's so sad kukaa hivi, mzazi wako amekaa hivi akijua mtoto wangu anatafuta pesa Saudi Arabia, mtoto wangu ako Saudi Arabia akijenga future, and then all of a sudden mzazi anaona mtoto wake video yake ikitrend akiwa uchi, akiingizwa hadi anashika chuma ya mwanaume aingize sijui kwa mashimo za wapi, eh? Ye mwenyewe mzazi ako like, huyu mtoto alienda kutengeneza future, kumbe alienda kuharibu future yake. It's so sad. Wanawake tujipende, and at this moment mimi sioni kama tutaanza kuingililia wanawake wa Kenya. Tutaacha kuwaingililia, manake najua hizi vitu zinawafanyikia juu ya kukua wajinga. Mnaenda mnalewa, mnaenda kupeana miili zenu kama mko walevi, mtu hata ajifikirii, ajikumbuki. Mtu umelewa, umepewa madawa, umepewa chang'aa, umekunyishwa chang'aa, hata hauna nguvu ya kuinuka hivi ukatae, uresist ukifanyiwa kitu. If you watch the video utaona kasichana kalikuwa kalevi. Kalikuwa kalevi. I will not blame you guys, but tutaanza kuingililia hawa wanaume. If the guy ako na the audacity ya kushika simu ya kurecord, we kwa nini usikuwe mwanamke mjanja? Unakujua wanawake sometimes tunafaa kuwa wajanja kama nyoka. Mtu anakurekod anakupea machang'aa, usikunywe hiyo chang'aa, kunywa maji, enda chukua simu murekod. Akikuanika wacha na wewe muanike, aachane na bibi yake na we haibu ikuendee kwenu. Failure to that, enda tulia kwa kazi. Guys, tulikuja kwa kazi ya nyumba na hakuna kitu inakuanga mzuri kama umetulia Saudi Arabia kwa kazi ilikuleta huku, manake ile protection ya Mungu inakuanga juu yako throughout. Ukiwa kwa kazi ya nyumba, whether wewe ni kemboi, I'm telling you guys, protection ya Mungu haikuachangi, malaika wa Mungu hakuachangi, unakuanga ever protected. Unasikianga mtu akisema nilikuwa natoka kazi, driver akapata accident, si kuumia. Nilikuwa natoka kazi, mimi ni kemboi, nilikuwa natoka kazi, watu walikuwa mbele yangu wakashikwa, mimi sikushikwa. Manake the protection of God iko juu yako guys. Jueni venye mtaishi, jueni venye mtaishi. Tunajua feelings ziliumbiwa sisi wanadamu, but ebu kaa chini ujiulize, hivi venye naishi ni venye ningetaka mtoto wangu anione? Manake imagine your kid akikaa hivi ananyoka na picha za mamake akiingiza michulusi ya wanaume kwa masimu tu. Mtoto wako ako busy hivyo, baba unafanya nini kwa simu? Nilikuwa na watch video, kumbe ni video ya mamake akifanya hizo tabia. Be careful guys. I know some of you hamuna watoto. Na let me tell you, hautaishi kufanya abortion forever. Abortion si kitu ya forever. Kuna one day kamoja katakatalia kwa tumbo, kakuja kwa hii dunia, katapata historia yako ikiwa aje, katapata CV yako ikiwa aje. Because I know some of you mnakwanga, mimi siwezi zaa, manake ushajua plan ya kutoa mimba. Wakati wa Mungu unafikanga, Mungu anasema haka kenye kameingia round hii hakatoki. Akatoki. Je, kasipotoka katakuja kapate umejenga jina gani kwa hii dunia? Hebu jifikirieni sana guys, jifikirieni sana. Jifikirieni the things you are doing in Saudi Arabia guys.
Ni usatanic, zingine ni maushetani. Hata ukienda kwenu nyumbani, familia yako itakudisown, utakuwa disowned by your family, manake zile vitu mnafanya hata zinashtua mtu. Unaweza ona kitu mtu amefanya hivi kama mzazi, unashindwa, mimi ndio nililea huyu ama nilibadilishiwa mahali? Manake the way mamako alikuwa amekulea na zile je unapitia ni vitu mbili tofauti kabisa. So ladies, tujirudie. Ladies in Saudi Arabia, tujirudie kabisa, tujifikirie, manake the moment unafanya kakitu kadogo, najua mnajiuliza kwa nini mnakujanga hapo kuongelea vitu haziwahusu, zinatuhusu sisi wote ni Wakenya, and the moment umefanya kakitu kadogo hivi kana affecting all Kenyans. The moment umeshare your nonsense on social media ina affecting all Kenyans, manake itazunguka kwa hawa mabosi wetu, au umetuma kwa mtu mwingine na yeye atashare, hivyo ndo ina spreading, itazunguka kwa kila mtu, Saudi mzima itaona. Imagine mimi niko hapa nashughulikia bosi wangu na kumbe ako busy kwa simu akiwatch Mkenya mwenzangu akifanyiwa hizo tabia, hata ataingiwa na wasiwasi, labda huyu nikienda kazi anafanyanga hivi na Waititu, anafanyanga hivi na bwanangu, labda anafanyanga hivi na vijana wangu. Hiyo kitu ina affect Wakenya wote. So wanawake wa Kenya tuko Gulf, Saudi Arabia, mazi, we have to be serious. We have to think about our tomorrow. Yeah.
Yeah, sure. By the way, hata nimekumbuka kuna ile video ya msichana mwingine.
Yeah, Jackson.
Yeah, nani? Lucy, we tulia tu hapo. Network yako iko na shida.
Yeah, net.
So guys, We tulia tu juu sasa ni kama inakwama, haitaki uongee. So guys, let me tell you something about these women. Hii video baada ya kuiangalia niliiona, na wakati niliona hii video nilishangaa sana, ni kwa nini wasichana uwanga wanarekodiwa video. Kusema ukweli, wakati wasichana wanafanya hiyo kitendo ya ndoa ya mapenzi, wakati wasichana wanafanya hiyo kitendo ya ndoa ya mapenzi, unajua mwanamke hajaumbwa kama mwanaume. Unajua mwanaume sisi tunasikianga tu vizuri wakati tuna release, lakini unajua mwanamke huko ndani, unajua kuna kwanga wakati mwanaume anaingia huko ndani, unajua hizo kando kando, unajua ni pain. So unajua na wakati ako so slowly, mwanamke huwa anabadilika mwili na pia mawazo. So unaona mwanamke hawezi concentrate kujua kama anarekodiwa ama harekodiwi, lakini wakati jamaa ameweka mwangaza, of course ile reflector, wakati namreflect lazima tunaona kama udem alirealize huyu jamaa anamrekodi na akaficha uso, unaona. But mwanamke wakati ako kwa hiyo hawezi multitask. Wakati mwanamke ako katika hiyo harakati hawezi multitask, hawezi kataa na at the same time pia ana concentrate na hiyo kitu yenye ina, so inakuwa ni vigumu. Alafu pia guys, mnafaa muelewe wanawake wenye mko hapa hivi mnasikiliza, hiyo maziwa yenye mtu anatoanga, hiyo maziwa mtu anafaa kuona peke yake ni mwanaume wako ama mpenzi wako ama bwana yako. Mzazi wako hafai kuona maziwa ya mtoto wake, hafai. Na already hii video iko kwa social media na ita penetrate, na najua itaonwa mpaka na hata wazazi na hata watu wa boma wote wataona. Hebu imagine ukiona dada yako ama ukiona mtoto wako ama ukiona anti yako, mtoto wa, yani mwenye anakuita anti, umuone maziwa vile ana produce maziwa. Hiyo maziwa ni hatia sana. So nyinyi wanawake, baada ya kuanikwa na wanaume, nataka nyinyi pia mjue ya kwamba nyinyi pia ni watu na pia hata nyinyi mko kama sisi. Sisi sio special kualiko. Mwanaume akikuanika, juu already huyo ashakuharibia maisha. Juu sasa akishakuanika, lazima pia tuone wasichana wengine pia wasiwahi tuma zao, na tunatumia wewe kama example. Tunakuanika wewe na mapicha zako na hiyo video hiyo kwa YouTube tutaitoa hiyo video, itaishi hapo milele. So do good, chukua hizo video za huyo chali na picha zake, niambie account yake ni gani gani, na zile picha ulikuwa anakutumianga pia wakati ule mlikuwa before akuanike, nitumie. Ndio wakati tunakuanika pia tunatoa part 2 yake. Tunajaribu kuambia wanaume, kujeni muone mwanaume mwenye hakulelewa vizuri na wazazi, mwanaume mjinga mwenye anapewa na pia anaanikana. Yaani mwanamke akupatie, hii ni Gulf, mwanaume akupatie kitu yake, alafu tena badala usikie utamu mpaka hata wengine wanamwagaga mate, wanamwagaga mate, wanamwage mate, na bado pia asante ya punda ni mateke. Badala umpigie magoti uniambie baby asante kwa kunifanyia venye ulinifanyia, unaona unamuanika. So hata nyinyi tuleteni video pia tuwaanike pia, hata wao wasikie vile nyinyi mnasikia. Mwache kuwa wajinga na mwache kuogopa after mshaanikwa. Sasa mnaona ni kama sasa nishaanikwa. No. Kuna demu hapa hivi nilianikanga hapa hivi my friend. Hapa Qatar my friend alianikangwa na jamaa kwa Telegram. Hiyo video ilienda viral sana na mimi nikaiongelelea. Hiyo video ikaenda viral tena. Huyu mwanamke mabesi zake wali reach out, wakakuja tukaongea na wakapatia namba yangu, tukaongea na huyu msichana mwenye kuanika Telegram na mwenye mimi mwenyewe kuanika personally, ndio tukabonga, akanielezea what really happened, nikamuuliza kila kitu asinifiche. Ndio alikuwa kwa position ya kukunywa sumu, juu mahali ilikuwa imefika ilikuwa ni too much. So nikamuongelesha tukamaliza, na akanielezea vile ili happen. Venye huyu chali alikuwa anataka waanze kuakiti mapono, waanze kufanya nini, wakuwe Waislamu. Huyu chali alikuwa ashaingia kwa Uislamu, sasa alikuwa anataka udemu akuwe Muislamu. So tulikaa chini tukasongea na huyu msichana kwa simu, nikawa na mconsole na mconsole, na nikaenda nika pull down ile video. Baada ya kupull down ile video na ile evidence alinipatia huyo chali, nikaanza kutoa part 1, part 2, part 2, part 4 mpaka part 4. Huyo chali aliinua mikono hivi, aliinua mikono hivi na alidisappear. Nilimharibia jina. Na huyu msichana saa hii ukimuona saa hii, siku hizi ni dancer, siku hizi dancer mzuri sana hapa Qatar, ni dancer mzuri sana. Nilimsafishia jina. Hata nyinyi pia mnaweza wasafishia. Leteni hizo picha tu tuanikeko huyu mwanaume aendeko viral. Atukanwe na wanaume, wanaume mwambie ni mwanaume mjinga sana, ukiwachwa wachika. Hakuna mwanaume anafaa kuanika mwanamke, wanawake ni wengi. Ukiwachwa na huyu naenda kwa mwingine, hufai kuanika mwanamke. Mwanamke unaona, kuanika mwanamke ni kama kuambia Mungu, Mungu huyu mwanamke uliniletea hapa sasa ndiye amefanya nikakula hii tunda. Hiyo ni kama bado tunarudi bado kwa enzi za Adam and Eve. Tulidanganywa na bado tukalaumu mwanamke, na sisi ndio tulikubali kudanganywa. So please guys, mimi nawaomba, mimi napenda wanawake sana. I can't do without women. I can't. I can't. Hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama mwanamke. We need to protect women. Na pia nyinyi wanawake pia mwache kutuenjoy. Kama wewe ni lesbian, wewe ni lesbian. Kama wewe ni LGBTQ, wacha kujitudanganya hapa wewe ni LGBTQ na wewe ulikuwa una enjoy. My friend, mkiangalia video kuna mahali mlikuwa mnaona LGBTQ nyinyi. Ai.
Aya, Lucy, Lucy karibu.
Asante. Ndio nilikuwa nasema kuna video ingine ilikuwa imeenda viral pia Saudi Arabia. Huo msichana, yani nataka muone like hii kujiuza. Like we are not here to talk like because tunataka kuanika mtu. Pia tuko hapa kuelimisha mtu. So kuna huyu msichana alikuwa anafanya hiyo kazi ya kujiuza Saudi Arabia. So siku moja alisetiwa na marafiki zake au marafiki zake wakamwitia karau. So karau akampatia namba akamwambia aende kwa nyumba yake, akaenda kwa nyumba yake. Na kuambia huyo msichana, I think you can remember that video. Msichana alikuanga na nguo ya black. Huyo karau aliambia huyo msichana, toa nguo zote, ulikuwa umekuja kufanya nini? Akamchukua video akiwa uchi kabisa na hakuwa na haja na yeye, unaona? So ukijifanya malaya utatumiwa na watu vibaya, na for sure hata malaya nakwambia hawananga life kubwa. Malaya wanakufanga haraka sana. Just imagine uko na watoto wako wako pale, heli ukule tu kitu haramu cause yani kitu yenye heli ukule kitu yenye yani something that is clean. Yani umefanya hii kazi ya nyumba, umeclean vizuri, umepewa pesa yako, hiyo ni pesa yenye ni jasho yako. Lakini sasa hii pesa ingine Although pia yani tuseme sasa ni jasho yako kusi uko tu hapo mnakulana. But ujue leo huyu atakulipa, mwingine atakulipa, wakuja wakutumie, utapata ugonjwa pale. Na tena sisi utakuja kutulia hapa. Jackson, please nifanyie live, nataka watu wanisaidie wanirudishe nyumbani. Saa zile ushapata shida. So it's good at least mtu a concentrate mahali yako. Kama ni hiyo kazi umeenda kufanya kazi ya nyumba, kaa kazi ya nyumba. Saa hizi mnaona vyenye yani huko nje kumeharibika, makemboi wengi saa hizi wanalia. Na ukienda huko nje, let me tell you guys, unaambiwa kuna kazi, but ukienda huko nje unapata hakuna kazi. So utafanya nini? Unaanza sasa hiyo kazi ya kujiuza sasa inakuwa ndio kazi. Wazazi wako wako nyumbani wanafikiria ulienda kufanyia Mwarabu kazi, but sasa wewe ni kujiuza. Imagine mzazi wako akipatwa na video kama hiyo. It's very very shameful, very very shameful. So guys, watu wakae tu kwa contract, mtu afanye kazi atulie tu. Yeah.
So before tumalizie, hiyo pesa yenye wanajiuza ni jasho yao, ni jasho yao, lakini ni pesa imelaaniwa. Biblia imesema mwili wangu, mwili wako ni hekalu la Bwana, okay? Madhabahu ya Mungu inafaa kukua masafi. Madhabahu haitumikangi vibaya. Mwili wako ni hekalu la Bwana. So wakati unaichakua hii hekalu la Mungu mahali pasili, mahali yani pasiri patakatifu, unapatumia vibaya, unaongezea kupaanika, inakuwa ni kama ni laana. So the money they are getting there ni za laana. Na kuna kitu watu hawajuangi. Sitasema eti malaya wanafanyanga hivi, manake wanawake wote sisi ni malaya, but pesa ya prostitution, hiyo pesa haisaidiangi. That money will never help you. Okay, haisaidiangi. Unaishikanga mingi, the way hiyo pesa inakuja mingi, the same way inatoka yote haraka. Unaipata haraka, inatoweka haraka bila hata wewe kujua. So guys, ni vizuri uchoke. Unaweza fanya kazi yako uchoke kwa Mwarabu upate hata 800 kwa mwezi, which is like 25,000 per month. Mwingine ajiuze apate 100K per month, but mwenye amepata 100K haitawahi mfanyia kitu ya maana. The only thing ataishi kufanya ni kutibu magonjwa. Ameshikwa na kisonono, ameshikwa na mainfection, ameshikwa sijui nunu imekuwa kubwa inahitajika ile tablet ya kutighten, sijui amefanya. Utaishi hivyo, zero work. Zero, zero work. Unapata pesa inakuwa ya kutibu nunu, inakuwa ya kutibu watoto homa, inakuwa ya kutibu sijui nini. Utaishi hivyo. Wewe mwenye unapata pesa kidogo 20,000 itakupush sana. So guys, wanawake tujifunze kuchoka, na hakuna kitu mzuri kama mwanamke anajitafutia. Na hakuna kitu ingine ya aibu unakubali mwanaume ametoka all the way from Ghana, all the way from Ghana, all the way from Nigeria, akuja kukuharibia wewe Mkenya maisha yako. You know, I feel bitter by the way. Kuona hizi story mimi na feel bitter. When ni Mkenya, you are not even married, okay? Maybe hata hauna mtoto. Unakubali mwanaume ametoka Ghana, Nigeria, Sudan, anakuja kukuweka kwa mitandao ya Kenya hakuharibie future yako. Huyu mwanaume anaporudi kwao, atarudi kwa bibi yake, hata kama hajaoa, atarudi kwao, atapokelewa na heshima na ataoa, ataoa bibi mzuri. We utarudi kwenu aje? Huyu mwanaume amekuharibia sifa kwenu. Hizi vitu hawatumangi kwa mitandao za kwao. You will never see these people wakienda kwa group za Wasudanese, group za Waghana, group za Wanigeria waweke hizi vitu huko. No, wanaziekanga kwa group za Wakenya. Manake nyinyi Wakenya mlichukua maadui zenu mkawaweka karibu. You are eating together with them. Mnachukua Wasudanese mnaingiza kwa magrupu zenu, mnawaigiza hadi na maswido, mafake accounts, mnawaingiza huko ndani, mnachukua maoga, ma Nigeria, Magana, mnawaingiza huko ndani. The same same people wanaenda wanawakula, wanawalewesha, wanawachukua video, wanakuja wanawarusha kwa zile magroup. The only plan wako nayo ni kuwapaka matope kwenu, kwa nchi yako, kwa community yako, wanakupaka matope in a way that your future will be dark and dark forever. Manake hii si kitu inatoka saa hii, so jifikirie sana. If you are going to have a maybe boyfriend akue outsider, make sure umetafuta mtu mature. Usitafute mwanaume mwenye ambaye tu ako na haja na kulala na wewe, ama mwenye ana mwanaume ako na akili anatumia aje simu kwa bedroom.
Mwanaume tu umemtolea nguo, uko uchi, uko uchi kuanzia kichwa, hata hujafunga nywele kitambaa, nywele inashikwa na mablanketi, anakurekod. Hiyo ni aibu sana. Fikirieni sana. Huyu ni mwanaume mkebe bila akili, bila akili kabisa. Fikirieni sana wasichana wa Kenya, vitu mnafanya. I'm telling you, fikirieni sana. Eri hata uanikwe na Kamau. Kuja hapa utuambie Mutua, kuja hapa utuambie Otieno alikuanika, Mkenya, tutadili na yeye. Tutamuexpose. Juu saa hii ukikuja utuambie mwanaume Mluya alikuanika anaitwa hii jina, ama Mkamba anaitwa hii jina alikuanika, tutachukua hiyo jina yake na picha yake tuweke kwa media. I'm sure tukiweka kwa media wasichana kama 10 watatuletea mjulusi yake yenye ametuma. Manake wanatumanga ziko mingi. Tunaandika tu sura yake hivi, tunapata mijurusi zake zote zenye alituma, pia yeye tunamwanika. Aibu ikienda kwa kijiji yenu, aibu pia inamwendea kwa kijiji yao. But sasa wewe unakubali tu ma Nigeria ma sijui. Sasa hata hii kesi itasolviwa aje? Eh?
By the way,
Mugana watu wa kuombea, watu wakuwa wanaombea Mungu saidia mwanaume wetu. Anaombea maombi mzuri sana. Lakini ako busy kurusha kuchafulia wasichana jina, wasichana wadogo. Jipendeni. Mimi hata hii kesi na feel nikiwa bitter, sijui tutafanya aje. Sijui kabisa.
yeah, and guys, another thing, anaona watu hapa kwa comment section wanapigana wakituuliza ati nyinyi mnatoanga hizo maneno wapi? Niliwaambia Gulf Online Media tuko wanne tu, tuko watano tu vile mnatuona, kuna mwenzetu hayupo hapa. Na hao makemboi na madalala ni 187 na ni watu wako na heshima zao, watu wanatuonyesha mpaka maproject zenye wamefanya. Sio makemboi na madalala wote ni wabaya hapa Saudi Arabia, na sio wote wanajiuza. Na ukiangalia hapa Jackson ako Qatar, Lucy ako Iraq. Mimi na Susan Elian tuko hapa Saudi Arabia, lakini sisi sio makemboi, sisi sio madalala. Tuulizeni hizo video tunatoanga wapi? Tuulizeni tu hivyo, lakini hiyo sio kazi yenu. It is too late for you to ask us that question. So guys, what I can tell you, wakati ambao mtu anakurecord au mjui, anataka akuharibie, anataka aende akupost huko ujulikane unafanya kazi ya umalaya Saudi Arabia. Anataka apeane hiyo nini, hiyo video yako kwa mwanaume mwingine. Na my friend hapa kuna kitu ingine hata ameongelelea nikakumbuka. Huyo madam mwenye alisetiwa na Wakenya tu hapa Saudi, wakamtumanishia polisi ati aende kama client auziwe Kariba Between. Wakamseti. Polisi akaenda akamtoa nguo zote na akamwanika kwa social media. Kwanza hiyo video tutaitafuta tuwawekee hapa. So tafadhali tukimalizia, Wakenya, there is life after this. Watoto wako wako pale kwa social media, vile Madam Susan amesema, vile Jackson amesema, wazazi wako watakuja waone hii kitu. Kwanza mnafanya watu wa nini waogope Saudi Arabia, nyinyi madalala na wadalala na makemboi wenye ni wabaya. Mnafanya kazi mbaya sana guys. Please, tuache hii maneno mingi. Yaani kila saa ni kulipuka, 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 kulipuka. Hata hatumalizi siku, mambo tu inalipuka, inalipuka. Na kama wewe ni lesbian, manze, vile Jackson amesema, tangaza msimamo. Juu Salita Bees, ukienda tu kwa video zake za TikTok, ako na rainbow kila mahali, anajifanya yeye ni mtu wa rainbow. Lakini ukiangalia, by the way guys, endeni Telegram, video iko hapo. Ukiangalia vile anaingizwa, huyo sio rainbow kabisa kabisa, huyo ni dem kabisa, ni dem. Watu wengine watangaze msimamo. We.
Yeah. So guys, thank you so much for watching. Tumefurahia kukuwa na nyinyi. Susan Chaledi, huyu mwingine ni Jackson 254, tuko na Lucy Daniel na The Ivano TV. Kindly make sure umesubscribe. Bye.
Bye bye. Much love.
Okay guys, mlale poa na msikize venye nimesema, mwache hizo, mnipatia wanaume ni waanike, mwache ujinga, mnipatia wanaume ni waanike tafadhali, wasikie venye nyinyi mnasikia. Kwani ni nini nawasumbua nyinyi? Mtu amekuanika bado tena unamhurumia.
Jackson kina nani walali?
And guys, Guys, we need peace. We need peace. Team Strong, we need peace. Team Fulus, we need peace, please. Peace, love and unity.
Yeah.
Hakuna matusi, hakuna kubody shame, please.
Sure.
We need to be one people.
Yeah.
Yeah.
Until next time, Jackson hapa.